Wote twende tu kwa wazazi. Unachoogopa cha masherehe, cha mahari kubwa, mimi nitaongea na wazazi wangu. Habari ya mahari kubwa, habari ya nini haitakuwepo. Sisi twende kanisani, nijulikane mimi ni mke wako, tubarikiwe baraka za madhabahuni, halafu nije niwe mkeo namna hiyo. Na yule aliye kweli anakupenda hataona kwamba hayo ni mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakubali tu, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana kwa jinsi hii mtu fulani alimpenda Georgina, akatoa. Akatoa nini? Maisha yake. Haleluya. Anayetaka awe na wewe kwa siri anakupenda? Hapana, lazima yatoe maisha yake. Huo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa pamoja neno moja nilokuwa nimelisoma asubuhi kwa namna, sijui hii ilikuwa naisoma kwa mara ya ngapi, lakini nikaelewa kwa upya kitu fulani. Hebu tusome, nitapita kwa haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari tutaanza wa 11. Biblia inasema, maana hii ndio habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Sema kwa sauti, tupendane sisi kwa sisi. Anamaanisha sisi tuliookoka, wana chemichemi za uzima, tupendane sisi kwa sisi. Sema kwa sauti, tupendane sisi kwa sisi. Sema kwa sauti. Mwangalie uliyekaa naye karibu. Kama umekaa mwanamke na mwanaume, usidhani nazungumzia habari ya mambo ya kuoa na kuolewa. We mwangalie, mwambie tupendane sisi kwa sisi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane nini? Sisi kwa sisi katika Bwana. Na anaendelea kusema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Unajua, kwenye maisha haya kuna mwingine atafanya vizuri kwenye masomo kwa kuwa alikuwa anajitahidi kujiandaa. Kwa hiyo anaweza akafaulu kuliko wewe. Si maana yake yeye ni wa maana kuliko wewe, ila inaonyesha wewe muda wako uliutumia vibaya. Kama nilivyosema, unaweza ukawa na akili, lakini kwa kuwa akili zako umezipeleka kwenye mpira, utakuwa na akili kwenye mpira, lakini kwenye masomo utafeli. Unaweza ukawa una akili, lakini kama unafuga bata ukapeleka akili yako kwenye bata, basi utakuwa na akili kwenye bata, lakini kwenye masomo utakuwa haujaweza. Hayo ni maisha tu uliochagua. Lakini wakati mwenzako anaonekana kuwa ana excel kwenye eneo lingine na wewe una excel kwenye eneo lingine, tumekatazwa kuoneana wivu. Hiyo ndio kutokupendana. Usimwonee wivu mwingine, maana yeye ana namna yake na wewe una namna yako. Sio uangalie kioo useme sina pua kama ya fulani. Usio uangalie kioo useme sina meno kama ya fulani. Sasa utafanyaje? Utamuua ili ung'oe alionayo uweke kwako? Haiwezekani. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa uumbaji wake. Unapomwona unasema Mungu ameumba jamani. Angalia alivyo, miguu yake, macho yake, shingo yake. Oh jamani, Mungu mwema. Na mimi angalia nilivyo. Ah, Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako, sema amen. Maana unaweza kaa kafupi fupi kama hivi, halafu unaona wengine waliokwenda juu, unasema mimi Mungu sijui alikuwa amekasirika. Mbona wenzangu warefu? Oh, unajiona labda mwembamba sana, wengine kidogo. Wanakaa mwili. Hivi mimi Mungu alikuwaje akaninyima nyama?
Mambo kama hayo. Mwingine mbona mweupe, mwingine mbona mweusi, mwingine mbona hivi, mwingine mbona na nywele nzuri, mwingine. Yote haya hayana sababu. Neno la Mungu linasema, Kain, wewe hicho unachokuwa nacho ni dhambi, unapaswa uishinde. Hebu sema, Mungu Baba, niwezeshe kuwapenda wenzangu. Wanapofanikiwa nifurahi pamoja nao, wanapopatwa na mabaya nilie pamoja nao, maana nimepaswa kuwapenda kama navyojipenda mwenyewe kwa sababu ya Kristo. Hilo ni deni nalotakiwa kulipa. Mungu nisaidie. Amen. Ndugu zangu, msitajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Kumbe ukiwa na uwezo wa kupenda, ukawa huna chuki kama wasioamini, wewe unajithibitisha ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni alama kama ya shilingi ya Tanzania, ambavyo shilingi 10,000 na alama za kuonyesha kwamba hiyo ni kweli ni fedha ya Tanzania. Kama hata dola ina alama, kama ni feki inajulikana na kama ni yenyewe inajulikana. Kwa hiyo na imani katika Mungu, unaweza ukawa ulikosea, kumbe ulidanganyika, ukaamini mafundisho ya uongo. Kwa hiyo ukawa na imani kwa Mungu asiyokuwa Mungu mwenyewe. Utajuaje ni Mungu? Utajua unavojaa nguvu ya huyo Mungu, unapenda. Unavojaa nguvu ya Mungu, unaanza kutafuta kuua watu, unaelewa wewe kuna kitu hakiko sawa. Punga mkono wako. Kwa hiyo ukiona moyo wako unajaa mawivu tu, moyo wako unajaa chuki tu, moyo wako unajaa kisasi tu, unaelewa Mungu niliye naye sio yule. Kwa hiyo nimtafute Mungu wa kweli. Mungu wa kweli lazima ataniwekea hali ya kuwa na upendo. Upendo kwa mume wangu, upendo kwa mke wangu, upendo kwa watoto, upendo kwa waumini wenzangu, upendo kwa wafanyakazi wenzangu, upendo kwa wafanyabiashara wenzangu, upendo kwa wasafiri wenzangu. Tunasafiri kwenda Dar es Salaam, tunaenda Mwanza, tunaenda Mbeya, tuko ndani ya Shabibu, tuko ndani ya Kimbinyiko. Unapenda, sio umekaa tu na mtu wenda wewe sijui nini, watu wengine. Yaani hii inaonyesha wewe una matatizo. Wapende wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, upendo, sema upendo. Kama ambavyo watu wengine wanadai kwamba kama hawatapendwa hawatakuwa watu wale waliotakiwa kuwa, kwa maana wana njaa ya kupendwa, na mtu wa kuwapenda ni nani? Ni wewe. Basi wewe uelewe pia unapaswa kuwa mtu wa kupokea upendo pia, maana na wewe lazima upendwe. Wakati unapenda, upendo wako unapopokelewa, maana yake na wewe umependwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mtu wa kutoa na kupokea, mtu wa kutoa upendo na kupokea upendo, kama ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa hiyo utawapenda watu tena bila masharti. Sio kwa sababu huyu ni kabila letu, sio kwa sababu huyu tulisoma naye, sio kwa sababu huyu ni jirani yetu. Unampenda tu bila sababu. Unaowakuta hapa nyumbani mwa Bwana, hao wote ni ndugu zako kwa damu ya Yesu. Hawa wote ni ndugu zako kwa damu ya Yesu. Tupendane, sema tupendane. Na nimesema mwezi huu ni mwezi wa matendo ya upendo. Angalia mtu mmoja au wawili au watatu, kulingana na uwezo wako, waonyeshe upendo. Yule unayemwona hana kiatu, unamtafutia kiatu kama hiki cha kwangu, au utakuwa umemwonyesha upendo. Yule ambaye hana koti zuri, unamnunulia koti, Atajisikia vizuri. Lakini hata kama ni nguo yako ulishaivaa, kuna mtu mwingine ataona amejibiwa maombi yake, kwa sababu umemwonyesha upendo, umejali katika kule uhitaji aliokuwa nao. Wengine wanalala na njaa, wewe unavyo vingi, wagawie hata debe moja, wagawie hata gunia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wanafunzi wa wenzako wanaenda shule, wamekosa nauli, wamekosa ada, wape. Bwana Yesu asifiwe sana. Wape. Lakini ni muhimu unapofanya hivyo ufanye kwa ufahamu, ufanye kwa uelewa. Punga mikono wako, punga mkono wako. Siku ya Alhamisi nilipokuwa ninafundisha, dada mmoja, nafikiri nisimtaje kwa sababu tulikuwa hatujapatana nimtaje, akaniambia, mchungaji, somo lako ni zuri kweli kabisa. Kutenda matendo ya upendo ni muhimu, naye mtendea uwe unamfahamu, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda neno zuri la Kiingereza, nitatafsiri. Some people take advantage of others. Yaani watu wengine wakija kanisani wanajua wapendwa ni watu wameambiwa wapendane, ni watu wameambiwa watende mema. Kwa hiyo anachokuja hajaja kumwabudu Mungu, amekuja kufaidika na kile tunachosema sisi tutapendana. Ukijua ni mtu wa namna hiyo, usimfanyie chochote cha upendo. Ndio maana lazima uwafahamu watu hapa kanisani, halafu utoe kwa huyo unayemjua, tena asiwe yule anayependa kuombaomba. Ni vizuri wana wa Mungu tuelewe, sisi ni watu tuliokatazwa na maandiko kuombaomba. Tumefundishwa na maandiko kumwambia Mungu mwenyewe, halafu Mungu atanifanya mimi hapa niguswe, niamue kutoa kukusaidia. Umeona, nikifanya hivyo thawabu nitakazokuwa nazo ni nzuri na kubwa kulikoni inapokuwa ni kwa maneno yako, na pengine inaweza kuwa ni ya uongo. Sasa binti yangu mmoja hapa kanisani, tulivyomaliza ibada ya Alhamisi, akasema, mchungaji, nilikuwa bado niko Moshi wakati huo. Mama mmoja akasema watoto wake hawamtunzi na mambo yake ni magumu. Nikaamua kwa moyo wangu mwenyewe kuwa nampa nusu ya mshahara wangu. Ilikuwa kila mwezi ukifika anatoa nusu ya mshahara wake kumpa mama mmoja. Lakini kumbe yule mama alikuwa mwongo, ana watoto wenye mishahara tena wanamtunza. Kwa hiyo dada yule alivyokuja kujua ya kwamba kumbe someone is taking advantage of her, aliumia moyo. Yaani ukija kujua kwamba unamsaidia mtu kwa moyo, lakini kumbe anakudanganya. Watoto wanaosema hawamsaidii wapo wanamsaidia. Hiyo inakuwa mbaya. Hebu sema mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi nakushauri usipende sana kufanya kwa usiowajua, hasa kwa kujieleza kwao. Maana mtu mwingine anakuambia nimeibiwa begi. Unamsaidia siku mbili tatu haonekani. Utasikia yuko kanisa lingine nimeibiwa begi. Huko nako akimsaidia utaona ataonekana kanisa lingine nimeibiwa begi. Si ndio hao sasa wanao take advantage ya sisi katika Bwana. Mtu anakuja anasema sina mahali pa kukaa leo, nilikuwa nasafiri, gari limeniacha. Limekuachaje gari? Na imetokeaje unakuja hapa kwangu? Sasa na wewe kwa kuwa ulishafundishwa wageni wanaweza kuwa ni malaika, labda huyu ni malaika, kumbe ni mwizi tu, alishakupigia hesabu miaka mingi. Kwa hiyo na wewe kwa sababu ya upendo unamuingiza ndani, unamwekea mahali pazuri pa kulala, kumbe yeye anapiga hesabu ya kuiba. Na wengi wenu hapa milango mnaacha funguo mlangoni. Ndio inakuwa rahisi sana. Anachukua TV, anachukua nini, sijui nini, home theater, anachukua vyote vya sebuleni, na hivyo vilivyokuwa sebuleni chumbani ulikomweka, anaondoka na mlango uko wazi.
Kwa sababu si anafungua mwenyewe. Ukiona unalazimika kulala na mtu wa namna hiyo nyumbani kwako, funguo zote ondoa, ficha kusikojulikana, ili akitaka kuondoka basi avunje mlango, ili asubuhi umpate kweli yupo. La sivyo mpe akalale kwenye nyumba ya wageni. Maana watu siku hizi hawaeleweki. Lakini yule unayemfahamu ana shida, labda amepigwa na mume wake huko na mambo yao hajarekebisha, kukawa na namna inayoeleweka, basi alale hapo nyumbani kwako. Usimkatalie mtu faida atakayoipata kutoka kwako, kwa sababu namjua ni mtu wa Mungu. Huyu ni ndugu yako. Mtu amefikwa na mambo magumu na wewe una uwezo wa kumsaidia. Tenda, kwa sababu unafanya kwa Bwana. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 34, anazungumza kila jambo utakalotenda unamtendea Yesu. Ukienda kuwaona wagonjwa unamtendea Yesu. Ukienda kuwaona wafungwa unamtendea Yesu. Ukienda kufanya chochote, mtu hana nguo ukampa, umemtendea Bwana Yesu. Na hiyo ndio itakuwa credit ya wewe kuingia mbinguni. Unavyoacha kutenda matendo mema kwa watu, hiyo itakuwa ndiyo tiketi ya wewe kuingia jehanamu ya moto. Ni muhimu sana uelewe mambo unaowafanyia watu hawa hawa unaowaona, hawa hawa ambao wengine wanasema sio wakamilifu, unamtendea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja kule Zimbabwe alikuwa na kanisa kubwa, alikuwa ni nabii wa Bwana, watu walikuwa wanamheshimu, wanampa sadaka, wanampa nguo, wanampa heshima. Siku moja akaamua kujidisguise, akavaa matambara, akaja pale kanisani. Mbona walimtendea visivyofaa? Ndio baadaye akiwa na matambara hivyo hivyo akaenda madhabahuni akawaambia, mnavyoniheshimu nikiwa nimevalia vizuri, huku mkijua mimi ni mchungaji, kwa nini leo mmenitendea mambo ya ajabu ajabu? Kwa kuwa niko na matambara na nimejiweka namna ambayo ninyi hamnijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni muhimu sana kuelewa na kufahamu kwamba ni lazima, si maana yake kuwatendea watu mema tusiowajua, ni maana yake tuwatendee mabaya. Pale unapoweka restraint ili kwamba nisije nikatenda jema kwa asiyestahili, hujakosea, lakini haimaanishi utende mambo ya ajabu, mambo ya dharau, umuonyeshe mtu kama hafai, unamuona kama takataka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mmoja alikosa ndoa kwa sababu alimuona mama mmoja kwenye basi akamtendea isivyo. Walivyoshuka kwenye basi, kumbe wanaenda sehemu moja. Huyu mama ni mama wa mume wake, lakini kamtendea jeuri kwenye basi, kamtendea jeuri kwenye minibasi, kwenye daladala. Walivyofika nyumbani, yule mama anashangaa kwamba wewe mtoto wangu, huyu ndio mke wako, kama unanifahamu mimi ni mama yako, kwa hayo aliyonitendea sitaki kumuona kwenye hii nyumba. Unaweza ukasema anakosea huyo mama, anaingilia mapenzi ya watu. Lakini sasa kama ni mtu asiyejali watu, sasa umenitendea mambo ya ajabu, mimi ndiye mama wa huyo aliyekuoa, unanitendea mambo ya ajabu. Usiwe mwepesi wa kufanya vitu vya ajabu ajabu kwa watu usiowajua. Punga mkono wako. Ila umakini ni muhimu, uangalifu ni muhimu, lakini usiwe na haraka ya kutenda tendo. Kwanza wewe umeokoka, unafanyaje jambo la ajabu? Unatukanaje wakati umeokoka? Unaonyeshaje dharau ya waziwazi wakati wewe umeokoka? Hata kama unadhani umefanikiwa, bado hujafika ulikotakiwa kufika. Endelea kuwa mnyenyekevu, mwana wa Mungu. Punga mkono wako, sema amina. Neno la Mungu nasema tupendane, na matendo na upendo sio kwa maneno. Nimetafsiri upendo Ni matendo ya fadhili baada ya kumhurumia mhitaji. Mhitaji anapokuwa ni mhitaji, ukamhurumia, kuna matendo unayotenda kwake. Nimejua analala na njaa, ukampa mahindi. Nimejua analala na njaa, ukampa mchele. Umetenda tendo la fadhili. Mtu amekukosea, unamsamehe. Umetenda tendo la msamaha. Huo ndio upendo, fadhili na msamaha. Upendo unaenda mbele, unaponya kesho yake, hiyo ni fadhili. Upendo unaenda nyuma ya maisha yake, unaponya jana yake, hiyo ni msamaha. Hayo ndio maisha ya upendo, na ndivyo Mungu alivyotupenda. Hebu tumalizie neno hili, halafu nitakuwa ninakuacha sasa. Nitakuwa nakuachia sasa hivi. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hii tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lazima tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Huo ndio upendo. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo na wewe uutoe uhai wako, uishi kwa ajili ya wengine, kama ambavyo tuna deni la kuhakikisha tunaishi kwa ajili ya yule aliyetufilia. Huyo hapo mama unakaa naye hapo, huyo hapo dada uliyekaa naye hapa kanisani, jirani yako leo kanisani hapa, unamfahamu. Na kama unamfahamu, unajua ni mhitaji, kwa nini usijitoe katika hicho unachopata wewe kwa biashara zako, kwa mshahara wako? Kwa nini usijitoe kwa ajili ya mwenzako ili ujibu uhitaji wake? Lakini unakuwa mwepesi kumsema, lakini sio mwepesi kumsaidia. Hivyo unakosea. Mtu akiwa na riziki ya dunia, mstari wa 17, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Jibu mwenyewe. Huyu ni maandiko yanasema, ikiwa mtu ana riziki ya dunia, nguo, chakula, pesa na mambo mengine, akamwona mtu ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno, tusipende kwa maneno na kupenda mara milioni. Oh, haleluya! Lakini matendo zero. Hapana. Tusipende kwa maneno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Lakini haya maneno huwa yanatumika na vijana wabaya kanisani. Dada, kama unanipenda sasa, si lazima kuwe na tendo hapo katikati yetu. Si mimi nakupenda na wewe unanipenda. Lakini Biblia inazungumza sio upendo wa namna hiyo. Upendo lazima uwe wa tendo na kweli, na upendo haufurahii udhalimu. Kwa hiyo sio upendo kama wewe kaka nakupenda, nikikubali kuwa na wewe kabla hujawa mke wangu, maana yake sikupendi. Maana naweza nikawa na kuharibu. Mfano nina ugonjwa, si utakuwa umeupata? Mimi ninakupendaje sasa? Mfano nikiwa na wewe ukiwa na matatizo, si utakuwa umenipa? Nakuwa nimekupendaje sasa? Hebu upendo uelewe, upendo haufurahii udhalimu. Upendo ni katika kweli, na katika kweli ni lazima iwe katika kuoana, sio nje ya hapo. Hebu sema amen. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni upendo katika kweli. Wewe unanipenda, kwa hiyo nipe tu hizo 10,000. Sio hela zangu, mimi ni muuzaji tu. Wewe nipe tu, haina shida. Ni hela za mwenye duka. Unapotoa wakati sio duka lako, unamkosea Mungu. Na hata kama ni duka lako, unakosea pia, kwa sababu kabla hujajilipa, hizo fedha ni za duka, hizo fedha ni za mali, za mali ya hilo duka. Kwa hiyo Kutoa nje ya utaratibu ni kuiharibu hiyo biashara, unamkosea Mungu anayekubariki. Punga mkono wako. Kwa hiyo sio kama unauza soda, mtu anakuja unasema mpendwa soda karibu, anakuja na mwingine mpendwa soda karibu. Upendo lazima uwe katika kweli. Sasa hiyo biashara itakufa kwa kudhani unatenda upendo. Hapana, sio hivyo. Somo langu linalofuata nitakuja kueleza what is not love. Kinachokuwa celebrated kama upendo mara nyingine is not love. Nitaeleza vizuri na somo litakalofuata.